Waheshimiwa wakuu wa wilaya, karibuni sana Kibaha. Hiki kikao ni cha Mheshimiwa Waziri, anaitisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo ushiriki wenu ni muhimu sana, kwa maana kwa vitendo na kwa maneno, na tushiriki ipasavyo. Kama mnavyofahamu, serikali imeamua kuanza kutoa tena mikopo ya 10% kwa vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Mikopo hiyo ilisitishwa kutokana na changamoto mbalimbali za utekelezaji wake. Hivyo sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tumepitia kanuni na kufanya maboresho ili mikopo hiyo iweze kuwa na tija. Hivyo tumeona ni vema na nyinyi mkapitishwa katika kanuni hizo ili tuweze kuwa na uelewa pamoja katika kusimamia utoaji na urejeshwaji wa mikopo hiyo. Mtapitishwa katika taarifa ya ukaguzi kwa mwaka wa fedha 22/23 ili muweze kufahamu hoja zilizoibuliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Nafahamu na nyinyi viongozi katika wilaya ni wasimamizi wa mamlaka za serikali za mitaa katika maeneo yenu ya utendaji wa kazi. Hivyo ni vema mkazifahamu changamoto hizo ili baadaye tuwe na uelewa wa pamoja. Masuala ya afya ya akili. Tumemwalika mtaalamu kutoka Hospitali ya Taifa ya Afya Muhimbili, Dr. Gelvin Kweka, kwa lengo la kuja na kutoa elimu juu ya masuala ya afya ya akili na namna kuweza kuepukana nalo.
Mtu anaenda jumuiya, anaenda vikoba, anaikaa na mama wenzie msikitini au kanisani, akipata msiba, msiba wake au sawa na anayejifungia ndani. Kwa hiyo social interaction is a must, sio hata actually ndio utulivu wa afya ya akili. Usipitilize sana, lakini nitakuonyesha at which level is so important kuwa na social interaction. You cannot do alone. Na nitawaambia kwa nini sasa hivi kuna changamoto kubwa ya afya ya akili, kwa sababu we are withdrawn social. Yani tunawatengeneza watoto ambao hawana social interaction. Kwa hiyo anakuwa powerful IQ with very poor emotional intelligence. Sababu social interaction ndio inakupa emotional intelligence. Na bahati mbaya haipatikani darasani. Kwa hiyo the more you give IQ, the more you become actually, angalia mtu mwenye IQ kubwa na anakuwa antisocial by automatic. Anapokuwa antisocial anakuwa agitated. Kwa hiyo kila kitu anaamini principles zangu ndio zinatakiwa zifanye kazi. Kwa hiyo kwa sababu anatumia mimi ndio engineer wa mkoa, utaniambia nini? Mimi ndio nimesoma kuliko wewe. Lakini tunaona kabisa mtaro umepinda, engineer vipi? Ah, mimi ndio nimesema, ndio nimesoma. Social interaction.